Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jamani, ninawakaribisheni sana katika mafundisho yangu ya dawa ambazo zinaweza zikawasaidieni kuondosha matatizo mbalimbali. Kwa wewe ambaye ulio katika ukurasa wetu huu, ninakukaribisha sana, karibu karibu sana katika kuweza kupata ushauri wetu, kujipatia dawa, kujipatia njia ambazo zitakusaidia wewe kusafisha mwili wako. Unajua kuna mambo ambayo jamani nitaelezea hapa, ninaomba uwe makini, na kama utakuwa na maswali yoyote nitaomba ukomenti, uliza maswali yako hapo chini katika ukurasa huu. Lakini pia kwa huduma zaidi unakazokuwa unazitaka kuna namba ipo kwenye skrini yako hapo, ama katika komenti zetu hapo katika maelezo utasoma huduma zetu na utajipatia huduma. Na kuna wale ambao wanakuwa wanatutafuta na kutupigia na tunawapa utaratibu mzuri wa kufanya, mashaallah. Msichoke katika kuweza kutufuatilia katika mafundisho yetu, kwa sababu tuna mambo mengi ambayo tunataka tushauriane yatakayotuwezesha kuweza kujua namna gani ambavyo tunaweza tukashauriana kutengeneza mambo. Sasa hapa nitakuwa naeleza kuhusiana na baadhi ya mambo. Ikiwa wewe unapata pesa lakini pesa yako unapoipata pesa ile inayayuka, haifanyi faida ya kitu chochote, basi kuna mambo ambayo yatakuwa yanasababisha wewe kuweza kuwa hivyo. Lakini pia ikiwa wewe una ugumu wa kupata pesa, basi tunasema kwamba kwa nini wewe una ugumu wa kupata pesa? Kwa sasa ukiona wewe una ugumu wa kupata pesa, basi unatakiwa kujijua na kutambua kuwa una mambo ambayo yatakuwa yanasababisha wewe kuweza kuwa na ugumu wa kupata pesa. Sasa ili kuweza kujifungua na hayo, tuna taratibu wetu ambao tumeweka kwamba tukufanyie uchunguzi wa kuweza kujua aina ya matatizo ambayo yanakusumbua. Lakini katika swala la uchunguzi watu wengi sana hawalifuatilii kwa sababu mtu anataka tu apate dawa, atumie dawa bila kufanyiwa uchunguzi. Hata unapokwenda hospitali, ukifika kwa daktari, daktari atakusikiliza, atakuuliza unaumwa nini, shida yako, tatizo ni wapi, utamueleza daktari, ninaumwa kitu hiki, naumwa kitu hiki. Kisha daktari atakwambia nenda maabara ukapimwe, labda ukapimwe damu, ukapimwe mkojo, ukapimwe haja kubwa au ndogo au vipi. Baada ya kutoka majibu kule, inshallah daktari atakwambia tatizo lako na atakwambia ni dawa gani ambayo itaweza kukusaidia kuweza kuondosha matatizo ya aina mbalimbali. Kwa hiyo na sisi pia vile vile tuna utaratibu huo huo kwamba unapokuwa unahitaji huduma hii, basi tunakuelekeza kwamba ni lazima tuweze kufanya uchunguzi, ambao uchunguzi huo utatuelekeza sisi kuhusu matatizo ambayo ulionayo, kama ni mifungo, kama umefungwa nyota, kama umeharibiwa misingi yako ya pesa, kama umeharibiwa mambo yako, tutayajua hapo. Na pia vile vile kuna faida kubwa sana. Kuna faida kubwa sana ya kufanya uchunguzi. Uchunguzi ule tukishaufanya utatuonyesha kuwa wewe una nyota gani, nyota yako inahusiana na mambo gani, na inahusiana na masuala. Faida kubwa ni mambo gani uache, mambo gani uyafanye, usimamishe nyota yako isimame. Lakini pia kuna pete zile za tunasema pete za nyota, nyota inakuwa ila pete yake maalumu na madini maalumu ambayo ukivaa pete hizo utakuwa ni mtu mwenye nguvu, mtu mwenye mafanikio makubwa, mtu mwenye kuwa unafanya vitu vikubwa ambavyo kwa mtu wa kawaida itakuwa sio rahisi. Kwa hiyo kwenye uchunguzi kuna mambo mengi sisi tutajua, kama umerogwa au umefanyiwa husda au mizimu ya kiasili, mambo kadhalika. Kwa hiyo nawakaribisheni tuweze kufanya uchunguzi ili uweze kupata faida ya dawa hii. Ambayo dawa hii inapatikana kwetu sisi tu, hii dawa tunasema dawa ya mfunguo ambazo ndani yake ni dawa za mitishamba, ziko 66. Na dawa hizi ndugu zangu tunazisafirisha mikoani na nje ya nchi kwa wale ambao wanakuwa wanahitaji huduma hii. Dawa hii inshallah tunaiuza kwa bei rahisi, na maelekezo yake ni package ambayo tutakupa ambayo utakaweza kuifanya. Na kwa wale ambao wanaotaka kupata huduma hii ya dawa, kwanza tutawafanyia uchunguzi kwanza wa kujua nyota zao, kujua matatizo walionayo, ili tuweze kuwapa maelekezo vizuri waweze kujua namna kuitumia dawa hii. Kwa hiyo dawa hii utaweza kuipata kwanza mpaka tufanye uchunguzi, na uchunguzi wetu maelekezo yake ni kwamba wewe utaweza kufika ofisini kwetu kama utakuwa na uwezo wa kufika, na kama utakuwa hauna nafasi ya kufika au uko nje ya nchi au mkoa tofauti, basi unaweza ukatuma majina yako matatu, jina la kwako, jina la baba na jina la mama, na jina la sehemu unayoishi na aina ya fani yako au kazi unayoifanya. Kisha baada ya hapo tutakuwa na ununuzi wa vifaa vya kufanyia uchunguzi ambao vitakuwa na gharama ya shilingi 16,500, ambayo hiyo inatumwa katika utaratibu wote niliokuwekea hapo katika komenti yetu. Kuna namba ya kutuma hiyo pesa, lakini pia na kuna namba yetu ya WhatsApp ambayo ndio inatumika masuala ya ofisi yote.
Kwa hiyo baada ya hapo sisi tutafanya uchunguzi wetu, tukishajua matatizo yako, tukishajua nyota yako, tukishajua kila kitu chako, ndio tutakuwa tuna uwezo wa kujua sasa ni dawa hii tutakutumia kiwango gani na ukaifanyie nini iweze kukusaidia. Lakini vifaa muhimu vya kukusanya ambavyo vitatumika kwenye hii dawa ni kama hii nilikwambia, lazima uwe na sufuria, lakini pia uwe na perfume, pamoja uwe na udi na huu utasema ubani wa kufukiza. Hivi ni vitu muhimu ambavyo vinatakiwa uwe navyo. Na haya maji yaliyopo humu ni maji ya bahari. Haya maji ya bahari ndugu zangu yana siri kubwa sana katika masuala mazima ya tiba. Kuna wale ambao hawajui maji haya yana faida gani, hasa haya mawimbi ambayo unayaona yana siri kubwa sana, kwa sababu bahari kwanza haina desturi ya kuchafuka. Bahari au ziwa au mito ile huwa haina desturi ya kuchafuka. Huwa mara zingi zote tumeambiwa inajisafisha yenyewe. Uchafu unatoka kule unakuja huko. Hata kama kuna mtu amefia kule kwenye maji, mkimwacha baada ya muda kadhaa mtakuja kumkuta yuko nchi kavu. Kwa hiyo kuna siri kubwa ya haya maji, na ninatoa mafundisho haya kwa wale ambao tunaotaka mafanikio, tunataka kuweza kufanikiwa kuhusiana na masuala ya mbalimbali ya tiba na namna ya kuweza kujisaidia katika maisha yetu. Kwa hiyo maji haya ndio yatakayochotwa kuwekwa kwenye ile sufuria, kisha baada ya hapo unakuja kuyafanyia kazi ya kuyaoga. Lakini namna ya kutumia ile dawa yetu, kwanza utapaswa kuingia kwenye, utakuja kukaa hapa sehemu ambako mawimbi yanapiga, utakaa hapa yale mawimbi yanapopiga yanapiga kwenye mwili wako, unatoa nguo zako zote, alafu unakaa hapa, kisha yale mawimbi yanapokuwa yanapiga, wewe unakuwa unachota kwa mkono wako, unaoga ukiwa unasema nia zako zote, Mungu akufungue na akusafishe kama bahari hii inavyojisafisha, na akufungue nyota yako na baraka na mikosi yote iliyokuwa iko katika mwili wako. Kisha baada ya hapo kumemaliza kufanya zoezi hili baada ya dakika kadhaa, ndio unarudi sasa kwenye hii dawa yako sasa, ambayo hii dawa yenyewe itakuwa ni ya mwisho baada ya kuwa umeshaiweka kwenye haya maji uliyochota kwenye bahari au mto au ziwa. Kisha baada ya hapo hii dawa utajipaka tena polepole ukiwa unaongea maneno yako mazuri kabisa, ambayo maneno yatakayokuwa yanaweza kwenda kukusaidia katika kuweza kufungua mambo yako. Kama nilivyokuambia, hii ni perfume utaweka humu baada ya kuwa umeshaichanganya dawa yetu. Utafungua, utaweka humu, lakini pia utawasha udi na udi huu utauweka hapa, utasimamisha, na hii utakuja utaifungua, utatia hapa ndani. Kisha baada ya hapo utakwenda ukaoge kama nilivyokuelekeza. Ukimaliza unakuja kujipaka, hii ni dawa ya mwisho. Na baada ya hapo hautatakiwa kuoga tena siku hiyo, utakwenda kufanya shughuli zako na kama ni mfanya biashara utakwenda kwenye biashara. Na baada ya kuwa umefanya kazi hii, inshallah ukifika nyumbani usiku unatakiwa uwe na udi na perfume kama hii tena, utajipulizia na kisha hapo utawasha udi, utaweka karibu na sehemu ya kitanda unacholala, kisha utalala. Ninawaambieni kwamba jamani, hii kazi ni mujarabu. Ukilala kila kitu chako utakiona, kila mafanikio yako yote, na mtu aliyekusababishia ubaya utamuona. Na haya ninayosema uyafanye na wewe utayaona. Pata dawa yetu alafu uone namna ambavyo mambo yako yatakavyofunguka. Na kwa wale ambao sio wataalamu wa kutafsiri ndoto, ukipata ndoto yako basi inshallah wasiliana na mimi, nitakueleza ndoto yako uliyoipata, nitaifungua ndoto yako na nitakuelekeza mambo yaliyoelekezwa na ndoto yako. Kwa sababu kuna watu wana marohani, kuna watu wanafanyiwa ubaya, kuna watu wanafanyiwa vitu vya hovyo, wanaonyeshwa kwenye ndoto zao lakini hawafuatilii. Na ile ndoto ni siri jamani, ni siri kubwa sana. Kwa hiyo kwa wewe ambaye unataka huduma, inshallah karibu sana katika huduma yetu na ujifungue na matatizo yako. Na kama utakuwa na maswali yoyote kuhusiana na hiki, inshallah unaweza ukaniuliza hapo katika comment. Na kama utakuwa unahitaji huduma, basi kuna namba yetu ambayo iko katika maelezo na mbele ya video yako hii, inshallah unaweza ukapata. Mimi ninaitwa Dr. Jalaleni, ninapatikana Tanzania, mkoa wa Dar es Salaam na Kigoma. Kwa hiyo kwa wale ambao wanataka mimi, basi inshallah mnaweza mkanipata hapo, lakini tunatoa huduma kwa wale walio nje ya nchi na ndani ya nchi, na pia vile vile huduma zetu sisi zinawafikia watu mahala walipo. Inshallah tunafanya shughuli zote za utabiri wa nyota, ndoto na tiba za magonjwa ya kichawi, na ni washauri pia wa masala mazima ya mafanikio, biashara na mali za majiti, wale wazuri na marohani, na kuweza kuondosha mashetani. Inshallah niwakaribisheni sana na niwashukuruni sana, na endeleeni kupendelea na kujifunza mafundisho yako inshallah, na mambo mengi sana ambayo yatawasaidieni ya ushauri wa namna ya kuweza kujisaidia katika maisha yetu, kwa sababu kila mtu ana malengo yake, kila mtu ana mikakati yake anayotaka aifanye aweze kufanikiwa inshallah. Niwashukuruni sana na niwatakie siku njema.